Vipi tena mzee Puga, mbona hivyo? Ujua ghafla mzee wangu, shida iko wapi?
Kulize weye, maana naona wala papai wala inisha choo.
Hapana mzee Puga, haiwezi kufikia hatua kitu kama hiko. Nielekeze shida nini?
Kijana yule yuharibu majambo yuwaja kwako hapa, na wewe wampatia tiba.
Sahihi, sahihi. Ni sahihi mzee, sahihi.
Wajua majambo gani yuwafanya yule?
Ninajua, ila si unajua tena tupo kazini mzee Puga.
Sasa kijana yule alikwisha kuyaharibu majambo kule mwenyewe. Sasa jambo hili naomba wewe uliwache. Shughuli hii wala si ya kwako.
Kwa sababu gani mzee niachane nayo?
Shughuli hii yangu mimi mwenyewe.
Ndio.
Kijana yule achukua amana za watu na apotea nazo yule. Na yuwaja hapa yote wewe ya kuelezea hayo yote. Akuelezea habari hizo zote. Sasa mziki huu wewe wala haukuhusu. Jambo hilo ni la kwangu mimi spesheli. Na yule kijana barobalo, maana nataka nimnyoshe. Na wewe wapaswa ukae mbali kabisa na hii vita. Wala sitaki shobo. Kama ukileta shobo wamjua mzee Puga nani.
Nakujua vizuri mzee.
Shughuli yangu waielewa vizuri wewe.
Nakuelewa, nakuelewa,
Ala, kumbe weye wala papaye wala inisha choo.
Hapa. Hapana mzee Puga, hapana mzee Puga, usifikie hatua kuongea hivyo mzee.
Sasa spesheli jambo hili mimi nalisema hivi.
Sawa.
Jambo hili si lako. Hii shughuli ya kwangu mwenyewe. Basi wacha nicheze mwenyewe. Na wewe wanielewa vizuri.
Basi nakuelewa vizuri mzee wangu, mimi nawe tena.
Hili jambo ni la kwangu mwenyewe spesheli.
Yeah.
Kijana yule ala papai alainisha choo. Sasa mimi naenda kumshughulikia kisawasawa na dili na yule. Sawa, wanielewa vizuri?
Nimekuelewa mzee Puga, nimekuelewa vizuri.
Ala, kumbe wala papai
Amna mzee Puga.
walainisha choo.
Hapana, nimekuelewa mzee. Ni chicho.
Ala.
Oja. Sasa.
Niambiwa tulia, taka kusikia, mwana kulitafuta, mwana kulipata, mwana kulitafuta, mwana kulipata, mwana kulitafuta, mwana kulipata, mwana kulitafuta, mwana kulipata. Si ulijifanya unalinga au mimi nyodo.
Oya mwanangu, naona mzigo wa kwenda mwanangu leo wangu.
Ah. Na vile vile kama unavyojua.
Sasa mzigo bei gani huko?
Pesa zinajulikana siku zote. Sio unaona pagawa.
Ah, kwa hiyo huko wakubwa 3,000, wala kule buku mbili huko buku buku fungu wangu mwanangu.
Ah. Ah, iko hivyo.
Haya, sema nini mwanangu?
Ah.
Leo umependeza sana.
Upesi mama wanachia pombe maji huko.
Ah, sema mwanangu leo unaonekana kibaria kishenzi mwanangu, umekubali maji ile noma.
Unaweza kuambia. Kwa hiyo ah, nyinyi si mnachukulia poa nyie. Kawaida fanya fasta basi wanatia maji huko juu.
Ah, basi baridi mwanangu, baridi kichangu ikatikana vipi?
Ah.
Baridi baridi mwanangu, bei ya kutupa tule mzigo wako wa kwenda.
Unataka utupe tena biashara yenyewe.
Mwanangu, sikauli za biashara kitambo.
Fanya kazi yako.
Baridi. Hapa buku, hapa tatu kule.
Kazi yako.
Ah, mwanangu Hapa buku, hapa 3,000 lomshika blaza 3,000.
3,000 au vipi?
Kula na kula miwili kule safi tu.
Na huku?
Huku buku mkubwa.
Ah, pale 3,000 huku buku buku.
Ndio yake yani.
Hapo safi bro.
Uza wangu unataka juu sio?
Mama Musa.
Nikiongeza na huyo.
Ongeza nusu, ongeza na hela tu. Oa.
Ah, mwanangu.
Acha kulala.
Ai, mwanangu niko makini kichangu. Ah, wapi?
Haya, basi mimi nichagulie hapo wa shilingi 6,000.
Wa 6,000.
Eh, lakini punguzeni bei jamani.
Unajua mistake tupo leo na dude kama ile ndugu yangu. Unakula na wifi tu shemeji.
Wewe naye mbona una bei sana?
Ah, sina bei, sina ile samaki. Alina mwiba hata mmoja.
Sila ng'ombe basi. Mwambie achague. Achague na wasaka. Alafu tutamuulizia bei ya jumba. Usi mteja wetu. Kulala.
Ah, mwanangu.
Umeelewa mwambia?
3,000.
Chagua mwanangu.
Haya.
Yaani hapa kule mbichi, sufuria bovu.
Alafu mwanangu inaonekana chupa likauki mwanangu.
Ah, limeamka na chai.
Huyu ndo analala kabisa, hajui kama yupo kwenye biashara.
Ah, jamani.
Huyu afadhali sasa hivi. Zamani wanatembea na neti yake.
Mama.
Fanya kazi.
Neti tena.
Fanya kazi. Oa.
Haya, niwekee tena mimi niondoke.
Sawa. Utaisha biashara.
Baada ya 3,000 6,000 toka shilingi ngapi? Alafu safi. Ah, karibuni tena jamani.
Sasa shafika wewe unakaribisha. Oa.
Oh, mwanangu.
Wangu unapelekea kwa biashara wasikie.
Oh, mwanangu niko makini kichangu.
Wewe unalala mwanangu.
Oh, jamani mali hapa.
Sio sasa mwanangu. Hapa nakusanya hapo tunampelekea nani
Mama Musa. Ah, hapo wakati kona familia yangu mimi sina kukubali.
Sawa. Ah, bro.
Hey, baby brother.
Heshima sisi
Nilikuwa nalifanya fanya usafi hapa ili niwahi kazini.
Au wewe?
Yeah.
Wewe force mwanangu.
Haina noma.
Za asubuhi.
Sasa hivi asubuhi. Na mbona nimekuamsha sana kuamka?
Wewe acha tu dada yangu. Ehe, nikuhudumia nini mteja?
Pole kaka. Mimi nataka kitunguu, nyanya bei gani?
Hapa nyanya 100, 200, hapa 300, kitunguu hapo 100, hapo 150.
Nigie kitunguu maji na ndimu, nyanya za 300.
Basi ni
Kitunguu maji.
Pole wewe.
Nyanya za shilingi ngapi?
Ya 300.
Hapa sasa hapa nimekuwekea 100 na 200.
Na ndimu.
Ndimu hapa kwa sababu hizi shaka sana, itakuwa 200, itakuwa 200.
Shukrani.
Bamia vipi?
Naona sio nzuri.
Bamia hili la juzi tu. Haina tabu.
Basi niekee.
Okay. Sasa natia tu.
Asante.
Ah, karibu tena.
Ah, kaka.
Ah, umesahau simu yako naona.
Ah, asante, pole na majukumu.
Haya, kulikoni mwenzetu?
Mama, mwili naona una joto joto, nahisi kama malaria. Kweli haki ya Mungu mama, malaria hemu. Ona sio.
Hebu niondolee shingo lako mimi hapa.
Mama. Kweli jana nilisahau kuweka neti. Nahisi malaria.
Ina maana kutwa kuweka neti jana, leo umeamka na malaria eh?
Mama wewe hujasikilizaga tu. Unasemaga ukilala bila neti malaria.
Kwa hiyo unanifanya mimi sina akili kabisa, yani wewe ndio mwenye akili.
Nisema tu.
Sijawahi kuona tembo ukimshinda mkonga wake. Kwa hiyo unataka useme wewe unataka kunishinda eh?
Na mama.
Wewe una akili kuliko mimi, si ndio?
Hapana mama.
Ila
wewe una akili mama.
Haya, unachotema tema hapa kitu gani?
Mama, si nimesema malaria, yani mwili wote wa moto. Najisikia sikia vibaya, malaria tu.
Sasa sikiliza. Mguu kwa mguu mimi na wewe mpaka hospitali.
Mama, hospitali? Ninaogopa.
Unaogopa nini?
Sindano.
Nakwambiaje? Mguu kwa mguu mpaka hospitali ukapime. Na ukionekana una kitu chochote.
Mama.
Rangi yangu unaiona eh?
Malaria tu.
Nakuuliza rangi yangu unaiona eh? Niangalie vizuri, mimi ni mama yako na nadhani siku zote hujawahi kuniangalia vizuri. Leo sasa niangalie vizuri. Nitabadilika mara 6 ya hii rangi.
Hamna mama.
Hamna mama. Wewe nitakunyoosha leo. Hebu niondokee mimi hapa. Mtizame kwanza. Mtoto analeta majanga gani? Haya, huyo babake akija kusikia kuna majanga mengine tena. Hayo mambo ya nje tu yenyewe yanamvuruga. Haya humu ndani. Yaani nje anavurugika plus ndani.
Ndugu abiria wangu, hapa ndo sehemu ambayo unashuka?
Ndo hapa. Asante sana.
Ndio.
Umenifikisha. Shukrani letu.
Ah, shukrani sana bwana ndugu yangu. Basi poa. Kwa hiyo mtaani nyumbani maeneo gani?
Nyumbani hapo basi.
Ah, hapa. Da, basi poa bwana.
Poa pamoja.
Haina.
Wachandare pagawe kwenye matunda yake mawe.
Halo Tatu.
Halo Dashi. Upo wapi sasa hizi?
Niko site, niko road sasa hivi.
Nilikuwa na maongezi na wewe marefu kidogo.
Ah, okay. Basi sawa, tukutane nyumbani basi.
Haya poa, natangulia.
Sawa, niko road hapa, sina maongezi mengi sana kwa sababu niko barabarani, nimesimama barabarani.
Ah.
Ah, sawa sawa.
Tangaza kutangaza Tangaza vita, tangaza vita, tangaza. Si unajua vita waga inaga utani. He bwana, vita waga inaga utani. Vikianzishwa vita vurugu purukushani. Si unajua bwana sila za wauni. Na kama kipindi cha utapigwa cha ukuni. Wakati lula kisela imenyoka. Unashangaa dogo janja napindisha.
Oa noma.
Najiuliza mbona nitatoka vipi? Nitatoka vipi kwenye fani ya muziki? Naimba muziki lakini sisikiki. Bado najipa moyo kwa wangu mashabiki. Piga saluti kwa wangu mashabiki. Piga saluti kwa wangu mashabiki. Bado najipa moyo, ipo siku ya taki. Wewe ipo siku ya taki. Jamani mama yangu natangaza vita. Chafu zangu natangaza mida. Mama yangu natangaza vita. Chafu zangu natangaza mida. Mtoto tangaza vita. Tangaza mida. Tangaza vita. Tangaza DJ ya tangaza vita. Tangaza mida. Tangaza
Yaani majambo ndo yawa hivyo mwanangu. Navyokuelekeza tatu, unajua katika hii dunia majambo huwa tofauti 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 na unavyofikiria mwanangu. Na malezi niliyokulea mimi babayo hapa, nimekulea katika malezi yenye maadili, malezi ambayo yanakufanya wewe ni mwanamke ambao uheshimike kesho. Maana ni jambo usilolijua mwanangu, katika hii dunia wasema mwanamke mwali huwa kama swala polini. Sawa, wanielewa? Swala polini maana yake sasa wale wanyama sasa kama simba na wanyama wengine huwa wamuwinda tu mwanangu. Maana yake mwanangu, sipokuwa makini weye, jambo ambalo laja wawindwa. Sasa kama mabwana hawa wakuinda mwanangu, leo na kesho malengo yako hayataweza kutimia mwanangu. Sawa? Mimi babayo leo nakupa husia huu, maana mimi pia mwanaume naelewa. Mi pia baba yako nilikuwa kijana kabla ya kuwa hivi.
Tangaza tangaza vita, tangaza mida, tangaza vita, tangaza maisha, tangaza vita, tangaza vita, tangaza vita, tangaza na dogo kichi, tangaza vita, tangaza muone wangu, tangaza vita, ashika kwanza, ashika kwanza, aitikia toroka uje masela.
Nitakupiga mibao sasa hivi. Hizo starehe zako fanya huko huko.
Kweli matola uswazi, toroka uje, waone masela, toroka uje, wamepagia wai, toroka uje, katikati sio sawa, toroka uje, ili batola uswazi, toroka uje, waone masela, toroka uje, naruka wamepagia wai, toroka uje, katikati sio sawa, toroka uje, natangaza vita, tangaza mida, tangaza vita, tangaza mchezi wote, tangaza vita, tangaza mida, tangaza vita, tangaza
Sawa? Najua mbinu zote, najua haya majambo jinsi yalivyo. Vijana wana mitego mingi, kuna habari nyingi, lakini uongo ndo mwingi mwanangu. Wala mi siku moja sitokuja kupenda mwanangu kuona mwanangu wewe yanakukuta majambo ambayo si sahihi katika maisha yako. Kitu ambacho nakushauri mwanangu, jaribu kwa sasa kujituliza. Wewe ndio furaha ya baba yako, sawa? Wewe ndio mtoto pekee wa Mzee Puga. Jambo langu kubwa mwanangu, nalotaka leo na kesho uniheshimishe babayo mimi, sawa?
Sawa baba.
Usije nitia aibu leo na kesho tena latokea jambo ambalo si zuri.
Nikutoe hofu babangu, na nikuahidi kwamba sitokufedhehesha na wala sitokuwa labda na tamaa tamaa za kidunia. Ulivyonilea ndo nitapita humo humo katika maadili yako.
Tashukuru sana mwanangu.
Taka kusikia, uliambiwa tulia, taka kusikia, mwana kulitafuta, mwana kulipata.
Unajua nini baby? Yaani mimi kuhusu kilimo cha ufuta kwa kweli sijakipa kipaumbele kabisa.
Kwa nini?
Kwa sababu kama yule rafiki yangu Hamisi ambaye unaifahamu ametoa gharama kibao kwenye kilimo. Hatimaye alichokipata hata robo ya zile gharama alizotumia katika kilimo hazijafika.
Anachekesha kwa kweli. Yaani anafanya kazi ambayo isiyokuwa na faida. Ila tuachane na hayo mchumba wangu. Kuna kitu nataka nikwambie. Na imani utafurahi.
Furaha yangu ni wewe. Kwa hiyo wewe ukifurahi tu basi na mimi lazima nitafurahi.
Kweli?
Niambie.
Nilikwambia wiki ile kwamba najisikia vibaya.
Nakumbuka kama wiki sijui nyuma au kama siku 5 4 hivi kama sikosei.
Ndio, ikanibidi niende famasi. Nilipoenda famasi nikapata vipimo, majibu yametokea kwamba mimi na ujauzito.